2021 imewadia, safari inaendelea na maisha ni lazima. Mzee wa upako, mkongo wa Injili katika nchi ya Tanzania, anatumia uzoefu wake wa miaka 37 kwa dua na sala kuhakikisha ndoto zako zinatimia na mipango yako inapangika. Dua na sala kwa uzao wa mwanamke, dua na sala kwa magonjwa yaliyoshindikana. Mzee wa upako atafanya dua na sala kwa wafanyabiashara wa kitaifa na kimataifa, dua na sala kwa kazi ya mikono yako, dua na sala itakayoambatana na ishara na maajabu kwa waliofungwa na nguvu za mashetani, dua na sala zitakazolaani nguvu zote za mashetani na uchawi wa kila aina, dua na sala zitakazokomboa uzao wa tumbo lako. Mzee wa upako amewaahidi wa Tanzania kutumia uzoefu wake wa miaka 37 kuyainua maisha yako kiuchumi, kiafya na kadhalika. Na katika kongamano hilo la maombezi litakaloambatana na kugawa maji ya upako ya Alfa na Omega, maji ya miujiza. Usikose, ni Jumapili hii. Njoo pamoja tubebe nguvu ya ushindi ya mwaka 2021 bila kukosa. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Miaka 12. Uko hapa.
Miaka 12 niko hapa.
Sema moja moja. Sema historia yako yote.
Yaani nimekaa miaka 20 sijapata mtoto.
Hujapata mtoto.
Ila na mtoto mmoja.
Hujapata mtoto achana yule mwenyewe.
20 sijapata mtoto, nakuja kupata mtoto huyu.
Kwa hiyo yule na wewe mshawahi 20. Ulikuwa akitoka kwenye maombi ulikuwa unasema hivyo kwamba Mungu naomba nisaidie mpate mtoto. Ilikuwa ni hitaji lako.
Ndio. Ilikuwa ni hitaji langu lakini sio lililoleta hapa.
Kuja kwa ajili gani?
Nilikuja nilikuwa naumwa.
Unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa hata haieleweki ninachoumwa. Nilikuwa naumwa sana. Nilihangaika, nimehangaika sijapona. Nilipokanyaga tu hapa nikapona kabisa kabisa.
Ukajua ndio hapa hapa.
Nikang'ang'ania hapa.
Sasa na mtoto
Na mtoto hapa hapa. Nikakaa ndani ya miaka 12 ndio nakuja kupata mtoto huyu.
unaombewa upate, unaendelea.
Naendelea tu, nasema ipo siku. Mume wangu ananiambia we tasa huwezi kuzaa. Lakini mimi nikamwambia nitazaa. Mwakani mwezi kama huu nitakamata mtoto.
Unakuja mwaka uzai.
Unakuja mwaka sizai. Ananiambia naendelea tu, ananiambia wewe huwezi kupata mtoto, mnadanganywa tu huko.
Unaendelea.
Nikamwambia mwakani mwezi kama huu nitakamata mtoto. Matokeo yake ndio hivi.
Umekamata wewe.
Nimekamata mtoto. Yaani mimba ya mtoto huyu imekuja, mimi sijui mpaka nafika miezi 4 na nusu. Tena sijui kama na mimba, yaani nakula kama kawaida, sina tatizo lolote kabisa.
Hujijui na mimi.
Mpaka miezi 4 na nusu. Tena kichwanistua ni uvimbe. Naona tumbo limekuwa kubwa. Najiuliza mbona tumbo kubwa na nini? Nikishika hapa ubavuni nahisi kama kuna kitu.
Mungu akija bana inakuwa yaani rahisi tu. Huyu kaomba Mungu apate mtoto miaka 12. Mtoto amekuja wala hakuna nini.
Sijui kabisa yani kama nina mimba, yani niko kawaida tu.
Mnapata elimu hapo kidogo? Mnapata elimu?
Nikaenda Mnazi Mmoja kupiga ultrasound, ndio daktari akaniambia una mtoto na yuko vizuri. Nikastuka, nikamwambia daktari anasemaje? Akaniambia una mtoto na uvimbe, una hitilafu kidogo tumboni na una kiumbe chako inaendelea vizuri. Nikamwambia mimi sijaja kwa ajili hiyo, nimekuja hapa na uvimbe. Akasema una mtoto? Nikamwambia hapana. Akaniambia shuka kitandani, njoo hapa kwenye ultrasound. Nikaangalia pale nikaona kiumbe kiko pembeni na uvimbe uko pembeni. Ndio nikasema da, kweli ashukuriwe Mungu wa Antony Lusekelo.
Ashukuriwe Mungu wa chifu.
Ashukuriwe Mungu wa Antony Lusekelo.
Mungu wa Iringa. Mungu ndio kutangage. Ndio hivyo hivyo eh.
Basi nilipotoka pale daktari akaniambia utajifungua kwa operation. Kwanza umekaa muda mrefu, alafu kwa hiyo ina maana wewe lazima ufanyie operation kwa sababu ya uvimbe.
Uko umekaa muda mrefu bila kuzaa.
Alafu utolewe uvimbe na mtoto. Nikamwambia sawa. Basi nikahudhuria maombi hapa. Mara ya mwisho ningeenda kupiga ultrasound nikaambiwa uvimbe umeisha. Kwa hiyo unaweza ukajifungua kawaida. Kama itatokea emergency.
Hospitali gani?
Muhimbili.
Hospitali gani?
Muhimbili.
Hospitali gani?
Muhimbili.
Walikuwa na uvimbe?
Waliona na uvimbe Mnazi Mmoja.
Wakasema Mnazi Mmoja. Kwa sababu huwezi kujifungua hivi hivi mpaka operation. Kwa sababu una uvimbe.
Ndio.
Na kwa sababu umekaa miaka mingi bila kuzaa. Kwa hiyo operation.
Kwa sababu na umri wangu umeenda na miaka 43.
Eh?
Akaniambia
Shikamoo bwana. Una miaka 43?
ndio. Basi akaniambia na umri wako umeenda, kwa hiyo utajifungua kwa operation. Nikamwambia sawa. Nilipoenda mara ya mwisho kupiga ultrasound Wakaniambia uvimbe umeisha, tena umebakia kidogo sana. Kama itatokea emergency ndio utaenda kwenye operation. Lakini isipotokea basi utajifungua kawaida. Nikamwambia sawa. Jumapili nikaja hapa nikachukua maji, nikafika nyumbani nikasema haya maji ikifika saa ndio uliniombea sana.
Wewe ndio nilikuombea sana siku ile pale, nakumbuka.
Na nilipochukua yale maji nikasema ikifika saa 6 usiku ni nakunywa maji, ikifika saa 9 uchungu unianze.
Unafuata maelekezo ya chifu.
Na kweli
Na una imani wewe miaka 12 unamsubiri Mungu mtoto.
ilipofika saa 6 usiku nikanywa maji nikalala. Nikaomba na yale maji nikalala. Ilipofika saa 9 nikaamka na kwanza ni uchungu ndio umeniamsha. Nikasikia maumivu, nikasema sijui uchungu. Nikakaa kidogo naona maumivu yanaendelea. Na nilisema ikifika saa 12 nitoke hapa, nikifika Muhimbili saa 4 nijifungue. Na kweli nimefika Muhimbili saa 3, nimefika saa 5 na dakika 50 nikajifungua.
Bila operation.
Bila operation.
Wapi?
Muhimbili.
Bila operation.
Bila operation.
Kwa maji tu ya upako. Mimi najifunza vitu viwili kwako. Wewe una akili na Mungu akubariki sana. Watu wanasema wewe tasa uzai, tena watu wa karibu
Funguliwa mambo mengi sio hayo. Mume wangu mwenyewe ndo ananiambia.
ambaye ilikuwa kutie moyo.
Ananiambia wewe tasa. Nikamwambia mimi mwakani mwezi kama huu nitapata mtoto. Mwakani mwezi kama huu nitakuwa nanyonyesha.
Unasema tunasema mwaka unakuja unyoshe.
Akiniambia hivyo mimi naambia mwakani mwezi kama huu nitakuwa
Mnaelewa nyinyi? Je, mnasemaga leo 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 leo, tamka tamka wewe uone kama rais. Sikiliza hii. Ukitaka ujue kufika kule waulize wawa ulifikaje huko? Hawa ndio wanasiri hao. Ulifikaje kule? Si rahisi wewe ukakaa mahali miaka 12 unaombewa tu mtoto upate, utakaa. Utasema Mungu alihama, anakuja waombea hapa, Mungu aliondoka siku hiki. Kuna mahali ndio kwenyewe kule, kwenyewe huko. Mnaishia tu. Sikiliza shuhuda hii. Miaka 12. Miaka 20 hajazaa mpaka madaktari wanasema wewe huwezi kuzaa kwa kawaida operation. Sema hakuna, maji ya chifu tu. Anatumia maji ya upako. Ndio maana nauliza mara mbili mbili, wapi?
Muhimbili.
Muhimbili, hospitali ya taifa, sio?
Ndio. Na ndio nimejifungulia hapo hapo. Kliniki yangu ilikuwa pale pale Muhimbili. Nimefanya kliniki Muhimbili mpaka nafika kujifungua.
Barikiwe sana.
2021 imewadia, safari inaendelea na maisha ni lazima. Mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, anatumia uzoefu wake wa miaka 37 kwa dua na sala kuhakikisha ndoto zako zinatimia na mipango yako inapangika. Dua na sala kwa uzao wa mwanamke, dua na sala kwa magonjwa yaliyoshindikana. Mzee wa upako atafanya dua na sala kwa wafanyabiashara wa kitaifa na kimataifa, dua na sala kwa kazi ya mikono yako, dua na sala itakayoambatana na ishara na maajabu kwa waliofungwa na nguvu za mashetani, dua na sala zitakazolaani nguvu zote za mashetani na uchawi wa kila aina, dua na sala zitakazokomboa uzao wa tumbo lako. Mzee wa upako amewaahidi wa Tanzania kutumia uzoefu wake wa miaka 37 kuyainua maisha yako kiuchumi, kiafya na kadhalika. Na katika kongamano hilo la maombezi litakaloambatana na kugawa maji ya upako ya Alfa na Omega, maji ya miujiza, usikose. Ni Jumapili hii, njoo pamoja tubebe nguvu ya ushindi ya mwaka 2021 bila kukosa. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Kwa hiyo jina lake nani? Glory. Alafu ana roho nzuri naye ametulia,
Tarehe 21 mwezi wa 12.
tarehe 21 mwezi gani? Leo jifungua. Barikiwe sana. Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Dhehebu gani?
Roma.
Ah, Mkatoliki. Mungu akulinde. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Jambo. Haleluya. Miaka 12 katika jina la Yesu. Yesu anaweza. Haleluya. Watashindana. Sawa sawa. Mdogo mdogo.
Nikuombee na mtoto akue vizuri. Afu ukija wakati mwingine nikifikiria ndakupa ufagio wangu. Shika ufagio hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaitwa nani? Asante kwa ajili ya Margaret, binti mwenye imani. Tangu ameamini atapata mtoto huyu, alikuwa ni binti wa miaka 30. Amekuwa mama wa miaka zaidi ya 40 sasa. Alingoja muujiza huu kwa miaka zaidi ya 12. Kwa kuwa mwaminifu, leo Margaret ana mtoto wa kike Glory. Glory mtakatifu. Agano, makubaliano. Wewe ni mwaminifu katika mazungumzo. Ni mwaminifu katika kutekeleza uliyoyaahidi. Mwaminifu kusimamia viapo vyako, Mungu wa majeshi. Mwaminifu kutekeleza kwa uwezo wako wote ulioazimia na mambo ulioazimia. Hakuna hata moja atakayezuia asitimie, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, makusudio yako yatatimia. Iwe kwa wachawi na waganga na wasihiri, iwe ni maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa, wewe una uwezo wa kubadilisha maumbile ya mwanadamu ili kutimiza makusudi yako. Ni mama huyu mtu mzima wa miaka 40, umemjalia mtoto wa kiume wa kike. Alizaa akiwa bado msichana mdogo miaka 20, mtoto wa miaka 20. 20 mingine mfalme. Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe ninayekutumikia? Wewe ni wa ajabu mtakatifu. Wewe ni wa ishara. Nywani mwako napomoka, nywani mwako na sujudu, na kuheshimu, na kuabudu, na kupenda. Ni lazi kuendelea kutumikia, kwa sababu nimeng'amua hakuna Mungu kama wewe. Mtoto Glory nambariki, akue, awe na afya njema. Hakuna uganga wala uchawi juu yake utakaofanikiwa. Pepo punda, dege dege, tete kuwanga, magonjwa yote yanayowapata watoto wa umri wake yashindwe, yateketee, yakwame kwa jina la Yesu. Glory, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupiganie. Mama huyu baba, umpe uwezo wa kumtunza mtoto huyu, umpe hekima na maarifa, umpe uwezo hata wa kifedha. Wakisha Glory anakula, anashiba na kusaza. Glory anapata maziwa kwa wakati. E Mungu, Glory akifikia umri wa kusoma, huyu mama awe na uwezo wa kumsomesha Glory katika jina la Yesu. Na kuamini mtakatifu, utatenda kuliko ninavyoomba na ninavyowaza kwa jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu unayesema na moyo wangu kutwa kucha. Asante kwa baraka katika jina la Yesu. Kwa mengi au kwa machache, lakini kwa heshima yako mwenyewe ninaomba ngaa nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa Mnazareti, kwa Mnazareti, kwa Mnazareti, kwa Mnazareti aliye mwema, Mnazareti aliye mkarimu, mwalimu wa kweli Mnazareti, mfalme wa kweli Mnazareti, aliyesimama katika milima akisema, njooni kwangu wote msumbukao, nitawapumzisha. Mnazareti aliyetazama na waonya ya mbele, na waonya ya mbele, akisema jangwani msitoke, maana siku za mwisho upendo utapoa. Ni maneno ya Yesu hayo. Kwa jina lako na kwa uwezo wako. Amen. Amen. Bariki sana. Sawa. Sawa Margaret. Haya. Uende ukae pale na mtoto. Pita. Au ngoja, njoo Margaret, nianze na wewe mwenyewe. Simama hapo hapo. Barikiwe Margaret na Mungu wa mbinguni. Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutunze, Mungu akutetee. Katika jina la Yesu. Nimechoka na maisha haya peke yangu, nimechoka na umaskini huu. Pengine usichoke, pambana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Pambana mpaka kieleweke. Pambana mpaka pumzi yako ya mwisho. Pambana bila kumkosea Mungu. Pambana kupigania haki yako na heshima yako bila kuwakosea watu. Pambana bila kumkosea mtu, wala kumdharau mtu, wala kumuumiza mtu, na Mungu aliye hai atakuwa upande wako. Nasema pambana.
2021 imewadia, safari inaendelea na maisha ni lazima. Mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, anatumia uzoefu wake wa miaka 37 kwa dua na sala kuhakikisha ndoto zako zinatimia na mipango yako inapangika. Dua na sala kwa uzao wa mwanamke, dua na sala kwa magonjwa yaliyoshindikana. Mzee wa upako atafanya dua na sala kwa wafanyabiashara wa kitaifa na kimataifa, dua na sala kwa kazi ya mikono yako, dua na sala itakayoambatana na ishara na maajabu kwa waliofungwa na nguvu za mashetani, dua na sala zitakazolaani nguvu zote za mashetani na uchawi wa kila aina, dua na sala zitakazokomboa uzao wa tumbo lako. Mzee wa upako amewaahidi wa Tanzania kutumia uzoefu wake wa miaka 37 kuyainua maisha yako kiuchumi, kiafya na kadhalika. Na katika kongamano hilo la maombezi litakaloambatana na kugawa maji ya upako ya Alfa na Omega, maji ya miujiza. Usikose, ni Jumapili hii. Njoo pamoja tubebe nguvu ya ushindi ya mwaka 2021 bila kukosa. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Kijana mmoja hapa anaitwa Charles Mloe. Mcheo bwana mdogo.
Naitwa Charles Mloe, natokea mkoa wa Njombe, mimi ni Mbena hapa Dar es Salaam na miaka 8. Na miaka 8. Kweli mzee amenitoa mbali sana. Nimefika hapa nikiwa na mtaji wa 1,300,000, nikaanza biashara zangu Kawe 2012. Nikamwambia mzee, bwana mimi mzee kwa kwenda sina, naomba unisaidie katika biashara zangu niweze kufika mbali. Lakini mzee aliniambia kweli haina shida. Kwa imani yako utafika mbali, utafika biashara za kimataifa, wa kimataifa. Kweli sikwenda mbali. 2016 mwezi wa 10, ruti yangu ya kwanza kwenda China nikiwa sielewi Kiingereza wala Kichina, lakini na imani nikasema siwezi kwenda siku English course, Mungu atanisaidia mbele za safari. Kweli nilienda juu kwa juu.
Kaenda juu kwa juu.
Kweli nikanunua mzigo na nikarudi. Na mshukuru Mungu nilifika China kuanzia 2016 hiyo.
Ulifika China. Ndio nijifunze. Sasa hujui Kiingereza, hujui Kichina, ulikwendaje China?
Ni Mungu tu aliyenisaidia. Kweli nilipanda ndege vizuri kabisa.
Ulipanda ndege? Wale wahudumu kwenye ndege mlikuwa mnaongea nao nini?
Wakija kuniuliza kuhusu chakula, mimi naonyesha tu, yani ndio hivyo, hata mwenyewe sielewi. Mwenyewe sielewi. Kweli safari zilifululiza mpaka nimekuja kuzuia. Ina maana imekuja kuzuia tu kuhusu hili gonjwa lililopo sasa hivi la corona duniani, huko Tanzania hakuna.
La corona.
Lakini nashukuru Mungu, kila mwaka nilikuwa naenda trip, kila mwezi nilikuwa naenda. Miezi mingine nilikuwa naenda trip 2, mwezi mwingine naenda trip 1 kulingana na biashara zilizopo. Naye mshukuru sana ni mzee wa upako aliyonisaidia sana kwa maombi yake, alikuwa pamoja na mimi. Lakini pia shukuru Mungu nilikuwa narekebisha nyumba ya wazazi aliyonishauri yeye mwenyewe mzee, alisema kwanza kawatengenezee wazazi nyumbani, nikawajengea nyumba yake, nyumba yao iliendelea vizuri. Kwa hiyo mwaka jana kuanzia mwezi wa 3
Ngoja nimsaidie mtu. Haya, wewe unayekuja leo, mzee upako nimekuja leo. Nataka upako. Hayo muda gani utanipa nikusaidie? Nataka nibarikiwe leo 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 na huu ni mchakato, mtu asikudanganye. Sijui njoo usidanganyike. Rumi haijengwi siku moja. Maisha ni mapambano. Kumwamini Mungu, kujifunza, kusikiliza. Kumng'oa shetani sio jambo dogo. Shetani anajitetea, ni mtawala. Kwa dakika moja hii yuko hapa Kibangu, lakini yuko Marekani. Kwa dakika moja yuko India. Kwa dakika moja hii yanayofanyika India shetani anayajua. Kwa dakika hii moja yanayofanyika Zimbabwe anayajua. Kwa dakika moja hii kuzimu yanayofanyika anayajua. Maana yeye ni roho imekaa kwa Mungu miaka isiyopungua mabilioni ya miaka.
Hapo unataka tumshinde dakika moja tu. Nimekuja leo leo. Sasa huyu angekuja leo leo ningemsaidia kumpa ushauri. Sasa unapata hela, jenga kwa wazazi wako. Na amekuja leo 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 leo. Anataka upako leo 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 leo. Ingekuwa upako unapatikana leo leo, mimi ningekuwa rais wa Marekani au Uingereza. Si leo leo, tuna upako leo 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 leo. Kuna mwingine ni leo leo, kwa maana alianza jana, leo leo anavuna. Mwingine ni leo leo, alianza miaka 7 iliyopita, leo ndio siku yake Mungu anamjibu. Leo. Ile leo Daudi alisema God nakupiga leo. Lakini leo ya Daudi ilichukua miaka zaidi ya 10. Ana uzoefu, alimpiga dubu kule, alimpiga simba kule. Ndio maana akasema leo nakupiga. Mungu aliyeniokoa kule ataniokoa na wewe leo. Haiwagi leo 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 leo.
2021 imewadia, safari inaendelea na maisha ni lazima. Mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, anatumia uzoefu wake wa miaka 37 kwa dua na sala kuhakikisha ndoto zako zinatimia na mipango yako inapangika. Dua na sala kwa uzao wa mwanamke, dua na sala kwa magonjwa yaliyoshindikana. Mzee wa upako atafanya dua na sala kwa wafanyabiashara wa kitaifa na kimataifa, dua na sala kwa kazi ya mikono yako, dua na sala itakayoambatana na ishara na maajabu kwa waliofungwa na nguvu za mashetani, dua na sala zitakazolaani nguvu zote za mashetani na uchawi wa kila aina, dua na sala zitakazokomboa uzao wa tumbo lako. Mzee wa upako amewaahidi wa Tanzania kutumia uzoefu wake wa miaka 37 kuyainua maisha yako kiuchumi, kiafya na kadhalika. Na katika kongamano hilo la maombezi litakaloambatana na kugawa maji ya upako ya Alfa na Omega, maji ya miujiza, usikose. Ni Jumapili hii, njoo pamoja tubebe nguvu ya ushindi ya mwaka 2021 bila kukosa. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Mtakanyaga funza, mtakanyaga malimao, mtakanyaga makatapela, maparachichi, haitakuwa leo. Hata wenyewe wanaosema leo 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 hawajaoa. Leo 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 hawana nyumba. Leo leo anataka kutoa sadaka ndio anunue gari. Leo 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 leo. Leo leo. Sikiza ushuhuda wa bwana mdogo hapa. Alianza na milioni 1. Amekaa, sema mwenyewe bwana.
Kweli anachokiongea ni sahihi. Muujiza mkubwa kabisa tuliofunga mwaka 2020. Namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4.
Kwa wazazi.
Hapa na hapa hapa Dar es Salaam, hapa Kisukulu wanakuita Makoka. Kisukulu hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31 yenye thamani 250.
Hiyo nyumba ya huyo mdogo. Okay. Naifahamu nyumba yake, nimeiona. Ukiona nyumba ya bwana mdogo, simsema aanze kwa wazazi kwanza. Na amefungua duka Kawe. Mama, msifikiri si ushuhuda wa kuchomekea. Ana duka Kawe likakua na kuongezeka, akafungua lingine. Lakini mnyenyekevu kwa mchungaji wake. Sio kwa mchungaji, mnyenyekevu kwa mwenye mafundisho. Ndio baadaye amejenga pale Kisukuru. Ukienda pale Kisukuru kwa nyumba yake, ukimkuta huyu utauliza, bwana, mwenye nyumba yuko wapi? Nakwambia kweli.
Kweli
Utauliza mwenye nyumba yuko wapi?
wengi yani hawaamini kwamba ni mimi mwenyewe au ni mtu mwingine, lakini ni maarufu ya sehemu wananiita kwa Mkinga.
Shika msumari. Whatever.
Kwa Mkinga.
Kwa mkinga.
Ndio. Najua kabisa ukifika Bonyoka mwisho ukiuliza kwa Mkinga ni wapi, ndo nakoishi mimi.
Ya hiyo nyumba haifanyi fikia na miaka haizidi 35, bado bwana mdogo. Utauliza nani mwenye nyumba? Huyu Mloe. Umesema miaka mingapi hapo?
Na miaka 9 sasa hivi.
Haya, 9. Wewe unasema leo leo. Lakini 9 cha msingi ni kuangalia, je, Mungu hayo mambo anayatenda? Sasa unapoongea bwana mdogo ana duka Kawe. Kama unaongea uongo, Kawe sinajulikana. Unauza nini? Biashara gani?
Kawe nilikuwa nauza magodoro, kwa sasa hivi nimefunga, nipo Kariakoo na maduka mawili.
Wewe
Na shahidi wangu yupo hapa. Huyu ndo shahidi yangu.
Wewe ndio shahidi yake. Ana maduka yako mawili.
Ndio mchungaji.
Kweli?
Ndio.
Kariakoo.
Ndio Kariakoo.
Ndio wanafunzi wanajua somo la imani. Alipanda ndege hajui Kiingereza wala Kichina wala nini. Unakula nini? Anachukua ile menu anaonyesha. Wagemetia pilipili, shauri yao. Wakisema yong yong yong, anasema kamweni mnogage. Kihehe cha kwao. Wakisema how are you, anasema ndali uti ndauti. Imani huhamisha milima. Wakikuloga washindwe katika jina la Yesu. Na nitakuombea madam niko hai, hakuna kufilisika. Shetani hata afanyaje, tutamshinda tu. Tutamshinda mapema asubuhi saa 11 katika jina la Yesu aliye hai. Yeah! Nimechoka na maisha haya peke yangu, nimechoka na umaskini huu. Pengine usichoke, pambana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Pambana mpaka kieleweke. Pambana mpaka pumzi yako ya mwisho. Pambana bila kumkosea Mungu. Pambana kupigania haki yako na heshima yako bila kuwakosea watu. Pambana bila kumkosea mtu, wala kumdharau mtu, wala kumuumiza mtu. Na Mungu aliye hai atakuwa upande wako. Nasema pambana.
2021 imewadia, safari inaendelea na maisha ni lazima. Mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, anatumia uzoefu wake wa miaka 37 kwa dua na sala kuhakikisha ndoto zako zinatimia na mipango yako inapangika. Dua na sala kwa uzao wa mwanamke, dua na sala kwa magonjwa yaliyoshindikana. Mzee wa upako atafanya dua na sala kwa wafanyabiashara wa kitaifa na kimataifa, dua na sala kwa kazi ya mikono yako, dua na sala itakayoambatana na ishara na maajabu kwa waliofungwa na nguvu za mashetani, dua na sala zitakazolaani nguvu zote za mashetani na uchawi wa kila aina, dua na sala zitakazokomboa uzao wa tumbo lako. Mzee wa upako amewaahidi wa Tanzania kutumia uzoefu wake wa miaka 37 kuyainua maisha yako kiuchumi, kiafya na kadhalika. Na katika kongamano hilo la maombezi litakaloambatana na kugawa maji ya upako ya Alfa na Omega, maji ya miujiza, usikose. Ni Jumapili hii, njoo pamoja tubebe nguvu ya ushindi ya mwaka 2021 bila kukosa. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.